Kalimati ndio kama hivyo, nzuri, laini. Hello, karibuni tena B's Magic Kitchen. Leo tutakuwa tunaonyesha namna ya kutengeneza au kupika kalimati, na hapa tuna unga wa ngano na maziwa, lakini unaweza ukatumia maji. Mimi natumia maziwa na nimeweka asali humu kwenye maziwa, lakini pia unaweza ukatumia sukari, ila mimi nimetumia asali. Alafu hapa nina chumvi robo kijiko cha chakula, nina nusu kijiko cha chakula cha iliki ya unga na nina kijiko cha hamira. Kwa hiyo tunaanza kwa kuchanganya vitu vikavu kwenye unga. Kwa hiyo tunaweka vitu vyote, hamira, chumvi na iliki kwenye unga, alafu tutachanganya. Kisha changanya ukarizika na mchanganyiko huu, unaweka maziwa au maji, inategemea na kile ambacho unakitumia. Natumia maziwa, kwa hiyo nitaweka maziwa. Unaweka kidogo kidogo, unachanganya mpaka upate ule uzito unaotakiwa. Unaweza ukaweka maziwa mengi ikawa maji maji sana, ikakulazimu uongeze unga, lakini mimi nitakuwa naweka kidogo kidogo mpaka nitakapoona uzito wa unga wangu utaniridhisha, hapo ndo.
Alafu katika kukoroga unga sio lazima utumie kijiko, unaweza ukatumia mwiko, unaweza ukatumia whiski au unaweza ukatumia ile mashine ya kukorogea keki. Tena ile ni nzuri kama unayo, inafanya kazi kwa urahisi zaidi. Nimeondoa sauti na kuforward hicho kisehemu hapo kwa sababu kijiko kinakuangua bakuli. Kwa wengine inaweza ikawa inaumiza masikio au meno.
Mnavyoona unga wetu tayari, nimeshaondoa vile vidonge donge. Chobaki sasa nitaufunika uumuke. Tafunika kama kwa kuanzia dakika 45 mpaka saa nzima utakuwa umeshaumuka. Alafu baada ya hapo nitaonyesha umekuwaje, alafu tutaenda kukaanga kalimati zetu. Haya, unga wetu huu baada ya saa nzima kupita umeumuka mnavyoona. Nimeshabandika mafuta jikoni ili ya kuanza kukaanga au kuchoma kalimati. Nitatumia kijiko, na hapa nina maji haya ambayo nitakuwa kila ninavyokuwa naweka narudisha kijiko changu kwenye maji ili iwe rahisi kuwa nachota. Na hapa nina sahani na hizi paper towel, sijui zinaitwaje kwa Kiswahili, kama tishu, lakini hizi ni nzito kidogo, ambayo nitakuwa ni kila ninavyotoa kalimati naziweka hapa ili ziweze kuchuja mafuta zaidi. Kwa hiyo hapa nitau changanya kwanza unga wetu vizuri. Hapa tunaanza sasa kutengeneza kalimati zetu. Sasa tunaanza kuweka kalimati zetu kwenye moto.
Changamoko shepu kama joket, panda juu kama rocket. Show me love dance bongo, ama shoket. Fundi wa manyanga choza, mama unanipa naoza, mapema ila unanchonyoza nyoza. Kokoko,
Unaweza ukatumia mkono, sio lazima kijiko. Kama mimi ninavyopata nacho tabu hapo, unaweza ukatumia mkono. Unadumbukiza mkono kidogo kwenye maji, alafu unachota unga unaweka kwenye mafuta. Sema tu kwa mkono inakuwa kidogo hatari, kwa sababu ni rahisi kuungua na mafuta. Nitaacha hivyo, tuzikaange kwanza hizo, alafu tutamalizia zilizobaki.
You make the man go crazy. I'm feeling you, baby, yeah. I wanna get down, down, down. I'm feeling your body, kwa kiuno chako navyokizungushaga. Ukipeleka round and round and round.
Kalimati ndio kama hivyo. Mimi kwa hapa zilipofika nazitoa, kwa sababu ngano ina tabia ya kuzidi kukolea rangi ikiipuliwa. Kwa hiyo hapa nitaziipua mimi kwangu tayari zinatosha, rangi nimeipenda. Napenda zikiwa na rangi hii. Nitaziweka hapa kwenye kidude zichujike mafuta. Namalizia hizi zingine, alafu nitakuja kuwaonyesha zote nikiwa nimeshazimaliza. Ila zimetoka vizuri, zinavutia. Kalimati ndio hizo tayari, nimeshamaliza. Za mwisho nimezitengeneza kubwa kubwa. Hizi ndo za mwisho, nilikanda unga mdogo tu. Kwa hiyo ndo zote ndo hizi hapa, nzuri, laini, nzuri sana. Nashukuru kwa kuwa pamoja nami, asante kwa kuangalia video zangu. Naomba subscribe kwenye channel yangu please, please, please. Naomba comment, share, like, bonyeza kengele ili uwe unakuwa notified kila ninapo upload video mpya. Naombeni sana support yenu jamani. Kwaherini, asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi mpaka wakati mwingine. Bye.